Jeshi nchini Zimbabwe limesema linawashikilia Rais Robert Mugabe na mkewe na kuzilinda ofisi za serikali pamoja na kupiga doria katika mitaa ya mji mkuu Harare kufuatia hali ya wasiwasi jana usiku, huku jeshi likidhibiti pia kituo cha matangazo. Zaidi kuhusu hali ilivyo Zimbabwe anasimulia Umil Khair.
Vifaru vya jeshi la Zimbabwe vimezifunga njia kuelekea bungeni, makao makuu ya chama tawala cha ZANU PF, na katika ofisi ambako kawaida Rais Robert Gabriel Mugabe hukutana na mawaziri wake. Masaa machache kabla hapo, afisa mmoja wa ngazi ya juu wa kijeshi Meja Jenerali Sibusiso Moyo alitangaza kupitia televisheni ya nchi hiyo kwamba jeshi limeingilia kati dhidi ya wahalifu wanaomzunguka Rais Mugabe na kukanusha njama yoyote ya mapinduzi.
We wish to assure the nation
Tungependa kulihakikishia taifa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe, mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Zimbabwe, Komredi Robert Gabriel Mugabe na familia yake wako salama usalimina.
and their security is guaranteed.
Meja Jenerali Sibusiso Moyo amesema lengo la kuingilia kati jeshi ni kuandama wahalifu wanaomzunguka Mugabe. Haijulikani lakini wapi Robert Mugabe mwenye umri wa miaka 93 na mkewe wamewekwa. Inaonyesha kana kwamba wanashikiliwa jeshini. Wanajeshi wote wametakiwa warejee kambini haraka na walioomba likizo wamekataliwa. Milipuko mitatu ilisikika jana usiku mjini Harare. Operesheni hizo za jeshi zinadhihirika zimelenga kudhibiti hali ya mambo nchini humo. Mkuu wa vikosi vya wanajeshi Constantino Chiwenga alitishia Jumatatu iliyopita wataingilia kati kusitisha mivutano ya kisiasa nchini humo. Chama tawala cha ZANU PF kilijibu kwa kumtuhumu jenerali huyo kufanya uhaini. Jeshi lakini linasifiwa na wazee waliopigania ukombozi kwa kukomesha bila kumwaga damu mitindo ya kutumiwa vibaya madaraka. Wanajeshi watairejesha Zimbabwe katika mfumo halisi wa kidemokrasi na kuigeuza nchi iwe ya kimamboleo, wanasema. Ubalozi wa Marekani umefungwa na raia wa Marekani wametakiwa kubakia majumbani mwao. Onyo kama hilo limetolewa pia na Uingereza. Naye Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini ameelezea matumaini yake kwamba hakuna mageuzi ya kinyume na katiba yatakayotokea baada ya jeshi kudhibiti madaraka mjini Harare. Rais Zuma amewatolea wito serikali na jeshi wamalize tofauti zao kwa amani, akiahidi jumuiya ya maendeleo kusini mwa Afrika iko tayari kusaidia.
Nam, huyo ni Umil Khair akitupa sura kamili ya mambo yalivyo huko Zimbabwe. Kama ulivyosikia, jeshi linashikilia maeneo muhimu ya mjini Harare pamoja na taasisi ikiwemo kituo cha redio ya serikali ZBC. Hata hivyo, haijaeleweka ikiwa kinachoshuhudiwa nchini humo ni mapinduzi ya kijeshi. Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Afrika Kusini, Isaac Nkomo, na kwanza nilimuuliza anaitafsiri vipi hali inayoendelea kwa sasa Zimbabwe.
Kinatokea nchini Zimbabwe ni jambo moja tu na linaitwa kitu kimoja tu, ni mapinduzi ya kijeshi. Wamepindua serikali ambayo ilikuwa madarakani, ingawa jeshi linakana, linasema kwamba wao hawapindui, si mapinduzi. Lakini nimezungumza na mchambuzi wa mambo ya siasa nchini Zimbabwe, Bwana Kibo Mangazo, naye pia anakubali kwamba haya ni mapinduzi.
Kwa jicho la nyie wachambuzi ni mapinduzi Zimbabwe. Sasa nini kitarajiwe hivi sasa kutokana na hali hii ambayo haieleweki hadi hivi sasa, ingawa tunasikia kwamba Rais Mugabe pamoja na mke wake wanashikiliwa na jeshi?
Habari inasema kwamba Bwana Mugabe anashikiliwa, lakini habari pale pale inasema kwamba Mama Mugabe ametoweka, alitoweka tangu jana, ambapo jeshi ambao walivyokuja kuingia mtaani naye pia akapotea, haeleweki yuko wapi, akiwa anasema kwamba yuko nje ya nchi. Jambo lingine ambalo limetokea ni kwamba makamu wa rais ambaye alifukuzwa kazi Emmerson Mnangagwa amerejea nchini. Yeye yuko karibu sana na jeshi na kuja kufukuzwa kwake ndio jambo ambalo limepelekea hili jeshi kupindua hiyo serikali, na inasemekana kwamba kutafanyika ama kutaundwa serikali ya mpito ambayo itaongozwa na yeye Bwana Mnangagwa. Sasa hilo hajatangazwa, lakini hilo ndio kitu ambacho watu ambao wana undani zaidi ya mambo ambayo yanakuja kutokea nchini Zimbabwe wanavyosema.
Lakini wakati huo huo pia huu mpasuko ndani ya chama cha ZANU PF unaonekana wazi hivi sasa. Je, kwa mtazamo huu unaiangalia vipi ZANU PF kama chama na hatma yake?
Hiyo ni swali zuri sana, lakini jibu lake kwa bahati mbaya itakuwa refu, lakini nitajaribu kulifupisha. Kwa kifupi, tuseme kwamba mpasuko wa ndani ya chama cha ZANU PF ni mpasuko wa kudumu. Ni kwamba kusema kweli chama cha ZANU PF itakuwa vigumu sana kwa hiki chama kuja kuwa maarufu ama kurejea katika hali ambayo ilivyo, na hiki chama kimetasambaratika kwa sababu mgawano, mpasuko uko katikati. Kuna kikundi ambacho kimekuja kuondolewa madarakani, na sasa hivi watu ambao wanakuja wapo katika kikundi hicho wanakuja kutiwa mbaroni, na kikundi kinginewe ambacho kinaongozwa na Bwana Emmerson Mnangagwa kinakuja kuchukua madaraka.
Nkomo, swali hilo naona utahitaji muda mrefu sana kulijibu, lakini tulikatie hapo. Ila hatma ya Mugabe unadhani itakuwa ipi?
Mugabe ni mzee na pia kusema kweli fahamu zimepotea. Mugabe amewekwa madarakani na watu na kile kikundi ambacho cha ufisadi ambacho kilikuwa kinanyonya na kuja kufuja hela za serikali, na Mugabe akabaki pale pale. Mugabe kusema kweli hana uwezo mwinginewe, kama vile wakati mwinginewe anakuja kusoma spichi ambazo hakupangiwa, ni kwamba yeye alikuwa anatumiwa.
Nam, huyo alikuwa ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa Isaac Nkomo, kama alivyozungumza nami akitoa tathmini yake kuhusiana na wapi inakuelekea Zimbabwe.
Usisahau kusubscribe Chad Online TV.